Zungu wa Buza, mmoja ya mashabiki wa Azam FC. Karibu tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa marudiano dhidi ya Bahir Dar Kenema ya kule nchini Ethiopia. Zungu, mambo vipi?
Safi, mambo?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Muda wenu sasa mashabiki wa Azam FC kuonyesha kile ambacho mnakwenda kukitoa kwa ajili ya wachezaji wenu. Wamejiandaje?
Nimejiandaa vizuri na ndio maana umetukuta katika hamasa na vijana, mashabiki na watu wote kwa ujumla, mabosi wetu kina Tunga Ali, kina Zaka za kazi. Kwa ni kuhakikisha mchezo wa kesho tuna revenge. Yani hii inaitwa Rale Vancha. Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo mchezo wa kwanza ulimalizika, mchezo wa pili unakwenda kuwa na ugumu kiasi gani, au tayari Azam FC itakuwa ishajifunza?
Ya, lazima tujifunze kutokana na makosa ambayo tumeteleza pale Ethiopia. Kwa maana hiyo mchezo wa kesho lazima wachezaji kwanza wawe na hali, wachezaji wawe na utimamu mzuri, wachezaji wajue nini mashabiki tunataka. Kwa sababu mashabiki tunataka furaha. Mashabiki tunataka na sisi tujigambe, tukikaa sehemu, tukikaa tunapopita, unamwona mshabiki wa Azam, Azam, Azam bwana, wewe mshabiki wa Azam, Zungu wa Buza Kontawa, mshabiki wa Azam unaambia bwana, sasa hivi tuko katika makundi, sasa hivi tuko katika robo finali, sasa hivi tunaenda kucheza finali ya Afrika. Ndicho tunachokitaka mashabiki. Kwa hiyo tunaomba dua zote, tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunawaomba mashabiki wetu kesho wafike kwa wingi Chamazi, tuujaze uwanja wetu, tushangilie kwa kishindo, tushangilie kwa nguvu, nguvu zote, ili kesho Bahir Dar Kenema ale chuma zake 5, chuma zake 4, amna amna kwa uchache ale chuma 3 straight, twende hatua inayofuata.
Kinachofanywa na Simba na Young Africans wao kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, bila shaka mnatamani na nyinyi siku moja kifanyikie Azam FC.
Yes, of course, kama wanavyotamani wao kuwa na uwanja mzuri, kuwa na basi zuri, kuwa na management nzuri, kuwa na vitu vizuri, wanatamani na wao Simba na Yanga. Lakini na sisi pia tunatamani mafanikio. Kwa hiyo kila mtu anamtamania mwenzie kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama wao wanatamani tulivyokuwa navyo sisi, basi na sisi pia tunatamani tufike hatua ya makundi, tunatamani tufike fainali, tunatamani tufike robo fainali ili tuweze kuwa bora zaidi.
Zungu, kwa usajili mliofanya, mpira gani linapigwa pale Chamazi kesho? Kwa sababu ni uwanja ambao mmeuzoea.
Sisi pira letu ni pira ambalo yani hatutabiriki. Unaweza kesho tukashangaa tukalipiga pira michapati, ukashangaa kesho likapigwa pira mi ice cream. Yani sisi pira letu ni tamu. Yani vitu vyote nilivyokutajia ni vitamu, ice cream tamu, chapati tamu. Nini tena? Tuna ice cream zote tamu. Tuna kila kitu, pira pesa, umeelewa, Azam pesa. Kwa hiyo yani mipira yote tunaicheza sisi Azam FC. Kwa hiyo kesho mashabiki waje kwa wingi. Huo ndo msisitizo wangu na ndio hamasa yangu kwa mashabiki wa Azam FC. Pia mashabiki wengine wa football, kwa sababu kuja kutazama kitu kizuri haikatazwi. Unakuja unatazama timu bora, bidhaa bora.
Kesho kusimama dakika 90 kushangilia tu.
Ni dakika 90 na zikishamaliza 90 tukishamaliza kumtandika Bahir Dar Kenema, tunasimama dakika 30 ni kushangilia kwenda hatua inayofuata. Yaani ndio kesho. Kwa hiyo 90 zisikushtue, tunaongeza 30. Pia mwanzo kuna 30 nyingine ambazo watu wamesimama. Watu wanapofanya warm up pale.
Full house ke?
Full house, full house. Unajua Chamazi ikijaa imejaa, hatoki mtu kesho.
Ni kama watu hawaamini kile ambacho mnakifanya. Yaani kama Azam kwenye michuano ya kimataifa ataenda atatoka. Mnawapa salamu gani watu ambao wanaamini hivyo?
Nawaambia wasikariri. Nawaambia wasikariri kwa sababu mpira hautaki makaririsho. Mpira ni dakika 90 na kama dakika 90 za mwanzo tumeweza kucheza vile tulivyocheza, bahati mbaya tukapoteza, lakini tulipata goli moja la Idris Mbombo. Lakini safari hii pia kuna dakika nyingine 90. Kwa hiyo watu wasikariri kwamba labda Azam FC itafanya vibaya. Sisi tumejipanga kufanya vizuri na kocha wetu ametuahidi mazuri na wachezaji wetu pia ametuahidi mazuri.
Shukran sana.
Asante sana.